Mbunge wa Nyali Mohamed Ali na mpinzani wake Said Abdallah wa chama cha ODM wamepewa makataa ya siku 2 kuhakikisha wanaandaa kampeni za amani, la sivyo Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na maafisa wa polisi watasitisha kampeni zao. Akizungumza baada ya mkutano na wagombea hao, kamishna wa kaunti ya Mombasa John Otieno na afisa wa IEBC wamesema wawili hao wanahusishwa na misururu ya vurugu ambapo baadhi ya vijana wamekuwa wakikabiliana na hata wengine kujeruhiwa kwenye kampeni za kisiasa.
Wale wote ambao wamehusika na violence jana na juzi na hizo siku zingine, polisi wahakikishe ya kwamba wote wamekuwa arrested and taken to court. Stop using these goons or the youths wakati wanaendeleza kampeni zao.
Tumekubaliana kimisingi kwamba tutaendeleza kampeni ya amani huko chini mashinani. Kwa hiyo tumekubaliana na yale yote ambayo yameongelewa hapa, kimsingi tumeyachukua na tutafanyia kazi sisi kama wagombea viti, nikiwa nawakilisha chama cha Orange Democratic Movement.
Tumeelewana sasa, kila mmoja wetu akiondoka hapa tuende tufanye kampeni ya amani ya bila vurugu. Tumeelewana pia kila mmoja aende azungumze na wafuasi wake wawe watulivu na tufanye siasa ya amani.
I want to urge the people of Mombasa County, the people of Nyali constituency, to ensure that they are not used by politicians, to ensure that they attend the campaign rallies, leave the campaign rallies and go home peacefully, wait for August 9th, come out in large numbers, vote for their preferred candidates and wait IEBC to announce and declare the winners.
Asanteni sana.
Asante.
Asanteni sana.